Kuna watu wengi sana, naweza nikasema hivyo katika maisha haya, Mungu alipanga na alitaka kuwapeleka mbali sana, kuwainua viwango vya juu sana na kuwatendea mambo makubwa sana. Lakini kile kilifanya Mungu akose kutembea na hao watu mpaka mahali alikuwa ametaka kwenda nao ni kwa sababu ya uamuzi wao. Praise the name of the Lord. Kuna uamuzi unaweza ukaufanya na Mungu aondoke katika maisha yako kwa sababu ya uamuzi. Kuna uamuzi unaweza ukafanya na Mungu aseme ya kwamba hata kama nilikuwa nimepanga twende mbali sana na wewe, kwa sababu ya uamuzi wako na kile ulichokifanya, nimeamua ya kwamba hatutafika huko na wewe. Praise the name of the Lord. Amen. Watu wengi wanasemaga ya kwamba Ngai ndagarurukaga, ati Mungu huanga habadiliki. Praise the name of the Lord. Leo wacha nikwambie ukweli, Mungu anabadilika. Na Mungu anabadilisha mawazo yake aliyoyawaza juu ya maisha yako, na ile mipango aliyokuwa nayo anaweza akaiondoa yote katika maisha yako na ubaki ukiwa mtu wa kawaida. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sio kwa sababu Mungu aliongea unaweza ukafikiria kwamba Mungu atatimiza. Anaweza akaongea na akose kutimiza, haswa wakati ambao imani yako itapungua. Maana Mungu anatembea na sisi kwa sababu ya imani. Imani yako ikienda chini, Mungu anakuondokea. Na hata kama alikuwa ameamua juu ya maisha yako kwa sababu ya imani yako. Unajua wakati mwingine Mungu huanga anataka hata kama kumeharibika namna gani, na hata wewe unajua kumeharibika, ambia watu mambo yatakuwa mazuri. Praise the name of the Lord. Usiimbe wimbo mmoja na wale wengine, hapana. Praise the name of the Lord. Amen. Kama sasa ukiangalia vile Kenya yetu inaendelea, hatuwezi wote kutokea kwa barabara, maana wengine wetu hatujaitwa hivyo, si tumeitwa kuombea nchi. Praise the name of the Lord. Tumeitwa kuiombea nchi hii, kuishikilia, ili Mungu akaweze yale mambo ambayo yanafaa ama yale mambo ambayo yako katika ulimwengu wa roho yaweze kutokomea. Maana ukiangalia utaona ya kwamba pamoja na maandamano kuna roho imejificha ndani yake. Roho ya umwagaji wa damu, roho ya kuharibu mali ya watu imejificha pamoja na maandamano. Kwa hivyo tunahitaji watu ambao watakataana na haya maroho ambayo yanajiunga na hii generation. Praise the name of the Lord. Bwana atukuzwe. Maana bila maombi Kenya yetu kama itachukua huo mwelekeo, wapendwa, haitakuwa sawa. Haitakuwa sawa. Kama maamuzi yatakuwa hayo, haitakuwa sawa. Amen. Na leo hii tunawaona kwa barabara. Leo hii tunawaona kwa serikali. Tusipoomba hawa watu watakuja kucontrol mpaka nyumba ya Bwana. Amen. Hautahubiri vile Roho anasema, utahubiri vile wanavyotaka. Kwa hivyo lazima tuwe serious. Hata kama tunawaback kwa mambo mengine, kwa mengine tunasema no, hatuko upande huo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako maamuzi mazuri. Kuna uwanda ama kuna uwanja ama kuna sehemu, ili ushike vizuri, ambao Mungu anauita uwanda wa Hinom katika Biblia. Uwanda wa Hinom. Na Hinom, Mungu alisema ya kwamba wana wa Israeli kwa sababu wamekosa kutii sheria zake, agano zile zote Mungu aliweka na wao, atawapeleka kwenye uwanda wa Hinom.
Na wakifika hapo Mungu awaambie, nilikuwa nimewaahidi nitafanya hii na hii na hii, lakini kwa sababu nami niliwaambia mfanye hivi na hivi na hamkufanya, nami nimeondoa agano zangu zote juu ya maisha yenu. Nĩmũranyita? Mwathani arogocwo. Maana katika agano lolote Mungu analoliweka na wewe, naye kuna yale mambo anakuambia uyafanye, ndio hayo maagano yatimie. Kwa hivyo kama hautafuata sheria zake, kama hautafuata amri zake, kama hautakaa kwa njia ya utakatifu, Mungu huondoa agano zake juu ya maisha ya watu. Bwana atukuzwe. Mungu akamtokea Eli na akamwambia Eli, ndani ya nyumba yako hakutawahi kosa mtu wa kunitumikia. Praise the name of the Lord. Vijana wa Eli wakaanza kuwa watukutu na wakaanza kufanya dhambi. Kwanza walikuwa, unaona utu tunyumba tumejenga hapa na ofisi kama hizi na nyumba kama zile ziko huko. Watu wakija kutoa dhabihu wanawashika, wanawapeleka huko, kama ni wamama na wasichana, wanafanya uzinzi na wao kwa hizo nyumba. Wana wa Eli, maana walikuwa wanakaa ndani ya hekalu. Ni kama vile unaweza pata ya kwamba church pastor tu anakaa huko, kama nyumba yangu sasa imejengwa pale ama pale ninakaa huko. Kwa hivyo watoto wangu, amen, watoto wa Eli wakawa wanakaa huko, wakawa tukutu. Eli akaambiwa na Mungu, na watoto wako wananikosea, kuliko Eli awaonye. Na ndio maana unaona ya kwamba mzazi yeyote kama sisi leo hii, mimi kuna maneno mpaka wa leo siwezi ambia mtu, kwa sababu mama yangu alikuwa mkali sana. Amen. Kama ungeenda kuongea kikwetu useme ya kwamba ũrio atiriri no wikire ũũ, uge githĩ hilo tu jambo sini fulani, hilo jambo lilikuwa ninafanya utwangwe. Praise the name of the Lord. Kuna maneno mpaka wa leo na ninaelekea 50 miaka siwezi yaongea kwa sababu mama alinifunza ni vibaya. Praise the name of the Lord. Jambo lingine lilikuwa linafanya mama atupige ni kama ungeuliza mtu atakula ama atakunywa. Ni ukule irio hiyo mpaka wa leo siulizangi mtu. Afadhali uniambie ni umeshi ama utakunywa chai. Ungesema kama unaona mdomo kama umeshonwa wa huyo mtu unauliza hivyo. Kwa hivyo kuna mambo hatungeuliza watu na mpaka wa leo siwezi. Na sheria ya mama inakuwa kali sana. Sheria ya mama, praise the name of the Lord. Sheria ya mama inakuanga kali sana, na mama ndiye ulinda sheria. Amen. Baba anakuwaga wa kutia sheria nguvu. Sheria ikiwekwa, baba anaitia nguvu. Praise the name of the Lord. Ndio maana ulikuwa unaona wazazi wa zamani walikuwa wanatushughulikia, na wakiona hatusikii wanasema wacha baba yako, maana yeye ni wa kutia sheria nguvu zile mama ameweka. Leo hii unapata ya kwamba watoto wa siku hizi hawapigwi. Watoto wa siku hizi hata ukimsomea kidogo, amen, halo, egũrũkagia gũkĩra nyina. Wakora mwana egũrũkirie, eh? Na ni vile tu ameongeleshwa, ameambiwa hili jambo sio nzuri, ama hiyo company unatembea nayo sitaki kuona hiyo company, anajigurukia. Napata ya kwamba mama anaanza kumpembeleza ama baba. Praise the name of the Lord. Bible inasema usipotaka kupoteza mtoto wako usiweke kiboko chini. Praise the name of the Lord. Maonyo ni lazima. Paulo akaambia Timotheo, nenda ufunze, uonye na wengine ukaripie ama urebuke. Praise the name of the Lord. Na akamwambia kwamba Timotheo, Dhambi zingine ukemee kwenye madhabahu, ndio watu waogope na wajue hiyo ni dhambi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mpaka kwa nyumba ya Bwana, ukiona kanisa lolote hauambiwi kuvaa nguo fupi sana ni makosa. Ukiona kanisa lolote huambiwi ya kwamba kusengenya ni makosa, kuchukia mtu ni makosa, kutoongelesha mtu ni makosa. Amen. Kusingizia mtu mambo ni makosa. Ukiona kanisa lolote huonywi kulewa ni makosa. Ukiona kanisa lolote huambiwi acha hii ni dhambi, acha hii ni dhambi, ujue hilo kanisa hakuna mahali unaenda. Hiyo ni chama kama zile za siasa. Amen. Church lazima uambiwe ya kwamba kusengenya ni mako. Praise the name of the Lord. Kufanya uzinzi ni mako. Amen. Kufanya ukahaba, kufanya umaraya, Bwana asifiwe. Kukunywa pombe usiku, kwenda disco, kwenda bashi ambazo hazina Mungu na birthday hazina Mungu, kuimba nyimbo za dunia. Yeah. Hebu uliza mwenzako kama anajua hivyo, na umuulize anaibanga ngapi wakati hatuko pamoja. Huh? Bwana atukuzwe. Hii yote lazima ujue ni makosa. Nilitembea siku moja kwa brother na ameokoka, na nilikuwa nimemshikanisha harusi hapa chini kanisani. Katembea kwake after 3 months. Hey, brother aliniambia, hey, hizi nyimbo huanga zinanisaidia. Kamuuliza gani? Kaniambia cia Kariuki wa Rutaranga gitaranga gitu. Huh? Eleo Kariuki wake. Amen. Kija tatiga wigueke haha. Ngimwira icio ndiguaga. Akaniambia hizi ni za mashauri, ni cia mataro. Praise the name of the Lord. Si watu wanasema ni za mashauri. Amen. Hebu uone Psalms 1 verse number 1 vile inavyosema kama umeokoka. Na kuna watu hata wamejiwekea uto tuwimbo, hata kwa simu zao zipo. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Nyimbo za mashauri umekataliwa. Praise the name of the Lord. Hizo nyimbo ni kinyume cha mapenzi ya Bwana. Maana wewe ushauri wako unafaa kutoka kwa neno la Mungu. Lakini unaona wengine mpaka kwa TikTok. Hebu enda uangalie. Utawapata wote wengine ni wa madhabahu hii. Nyimbo ambazo wanaimba mpaka wamefunga macho ati ni kuro feel, kufeel. Praise the name of the Lord. Lazima tukwambie kwamba ni makosa. Ambia mwenzako ni makosa. Mwambie, na ukiona watu kama utaonya. Praise the name of the Lord. Maana hao watu inaonekana kuna kitu kimepungua ndani yao. Neno la Mungu sio nyingi katika ndani yao. Alafu inasema nini? Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Kwa hivyo hapo tumekaa nyimbo za mashauri ya wasio haki. Haya, alafu inasema ya kwamba wala hakusimama katika njia ya wenye dhambi. Huyo mtu hujiangalia sana. Hujiangalia sana. Asiwe kwenye watu wasio wenye haki. Na hapo ndipo tunasema ya kwamba kila group ambayo unatembea nayo, hata hizi mnafanya merry-go-rounds, jichungeni sana. Maana kuwa kwenye vikundi za wasio haki. Na si wasio haki tu, sio wale wako nje. Kuna watu wengine wako ndani ya church lakini sio wenye haki. Praise the name of the Lord. Maana mtu anayekufunza, mtu ambaye anakuja kuambia kwamba Pastor Kim sio Pastor Kim hajaokoka, nadhani anaogopa. Huyu mtu kweli, huyu mtu anaweza kaa hapa mbele akiwa hajaokoka. Amen.
Praise the name of the Lord. Hebu salimia mwenzako, mwambie ukiona kasoro za watu ziwaombee, sio kwenda ukiwaanika na huko. Bwana asifiwe. Amen. Salimia mwingine, mwambie hata wewe uko na kasoro zako. Hakuna mtu qualified hapa. Hata wewe unakaa kama malaika. Kwanza wewe ndio uko na shida mingi sana wewe. Amen. Muongelesha tena, mwambie tuhurumiane. Mwambie tamani sana kuniona mbinguni. Mwambie please niombeange. Praise the name of the Lord.
Ombea mwenzako. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni vizuri ujiangalie vikundi zenye unashikana nazo. Hata kuna kakikundi unaweza shikana nazo hapo hata kwa hii church. Uone ya kwamba umesaidia watu wale wengine. Na unajitenga. Unajiona nyinyi ndiye huru. Inyuĩ nĩ inyuĩ kĩama kĩa ma. Aya angĩ nĩ ciama cia maheni. Magĩa salimia mwenzako, muulize nani wako na.
Praise the name of the Lord.
Linda maisha yako. Jichunge wale watu unatembea na wao. Jichunge wale watu unashikana na wao. Na ukishajua haka kakikundi kana upinzani fulani, jiondoe katikati ya hiyo kikundi. Mimi na wewe na Mungu tunaweza. Praise the name of the Lord. Sio lazima ati ushikane na fulani ndio ufike kule unaenda. No. No. Me I know watu wengi huharibiwa na watu wengine. Hata wengine walikuwa wazuri sana, lakini leo hii wamekuwa vichwa ngumu
kwa sababu ya wengine. Mushera na mokodo anakudukaga stakes.
Praise the name of the Lord. Jilinde, ambia mwenzako jilinde. Ya, jilinde. Ili ukimuita Mungu anaitika.
Mungu sio wetu, Mungu ni wangu. Mungu ni wako. Bwana apewe sifa.
For that, wapendwa, lazima tuangalie mahali wapi tunasimama, watu gani tunaowasikiliza. Amen. Wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, andũ arĩa me itheru. Kuna watu ambao wanaongeanga pra, alafu anasema
sikuwa nimemaanisha, ni mzaha. Biblia inakataa utembee na watu kama hao. Kijua mtu ni wa mzaha, wachana na yeye.
Marafiki wote wenye mizaha,
wachana na wao. Ama uambie mtu niĩ ndiendaga itherũ rĩu rĩa wana, sitaki hiyo mzaha.
Ukiongea linda maneno ya kinywa chako. Wacha kuongea mzaha. Kuwa mtu ambaye ni straight katika mambo yote.
Praise the name of the Lord.
Ni vibaya sana unapata moyo wa mtu umeinama kwa sababu uliongea kwa mzaha. It is very bad. Wapendwa, tumekuja kwa church tukiwa na mizigo mingi sana. Tunataka Mungu atupumzishe. Usituwekelee yako na usituwekelee mingine, please. Ambia mwenzako ndaguthaitha.
Amen.
Tuko na mambo mengi yameturemea, alafu tunakuja church unatuletea mzaha. Wewe nyumbani labda kumeharibika, hatuzungumziwi, tunakaa naye kiti moja mpaka huwezi tupatia smile.
Na the whole week hakuna mtu ametusmailia. Usituletee zako. Amen. Tumebeba. Ambia mwenzako tumebeba mambo mazito sana.
Wapendwa, tukipeana time ya kujimwaga hapa, mnaweza shangaa ile mizigo watu wamebeba. Kwa hivyo tukifika kwa nyumba ya Mungu, mzaha no. No, hakuna mzaha. Simama imara, maneno yako yakolee chumvi, yakolee munyo.
Ndivyo Bible inavyosema.
Kila neno litokalo kwa kinywa chako uwe umelipima. David kuna wakati aliona ya kwamba maneno ya kinywa chake yanatoka tu hivyo, akaambia Mungu ya kwamba nimekuja kujua niko na shida kwa mdomo, weka watchman. Alimwambia Mungu, nataka watchman awe kwenye mdomo wangu ili ulimi wangu unapotamka, amen, utamke maneno yanayofaa na yasiyo maneno ya kukwaza yule mwingine. Tuko pamoja? Praise the name of the Lord. For that, watu wa Mungu, lazima tuangaliane, na huu ni uamuzi ambao tutakaofanya ya kwamba from today nitakuwa baraka kwa mtu yeyote duniani. Kuanzia leo nataka niwe mtamu kwa mtu yeyote. Maneno ya kinywa changu yategemeze, yasimamishe mtu, yamuinue mtu mahali. Praise the name of the Lord. Maombi yangu yatawasimamisha wana youth, sio kuwapiga. Halo, maneno ya kinywa changu yatashikilia mtu, na mfuko wangu utatoka kitu kwa ajili ya maisha ya mtu. Oh my God, hallelujah. Kama sasa mmejuana na huyo mtu, mmekaa naye muda mgani? Hebu muangalie, mmejuana muda mgani? Na hujawahi mnunulia hata slippers. Slippers ya 150. Ni salamu tu huku zile za holiness, unasalimia mtu mpaka zinasema pa, na hakuna kitu. Hebu niseme hivi, mtu yeyote ambaye unamuita ni rafiki na hajawahi bariki maisha yako, anza kumuondokea pole pole. Amen. Praise the name of the Lord. Rafiki anafaa awe mtu ambaye siku moja atasema ya kwamba Teacher Pauline, leo nataka niwe sapa kwako. Si nikuje nikule sapa kwako, ngunengere gikiri, nikupatie 1000 kwako sapa, nisimamie siku hiyo. You are my friend. Lakini rafiki ambaye ni kucheka tu na kukusalimia na kuambia Mungu akubariki, kwani yeye atakubariki lini? Hebu salimia mtu muulize, utakuwa baraka kwangu lini wewe? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lazima kuanzia siku ya leo tuanze kuangalia mambo kiungu na tukae kama vile Mungu anavyotaka. Bible inasema, juzi nilikuwa ninaangalia hii kanisa ilifunguliwa na hapa na huyu mzee anaitwa Pastor Ben, na Mungu ambariki. Leo hii amekuwa bishop. Amen. Anawafanya wale watu wako na mali na hawajawahi pewa chance ya kupeana mali zao zipeanwe kwa wale hawana nguvu, wamepata nafasi. Amen. Watu wanaleta maunga, wanaleta manguo, wanaleta nini, zinapeanwa kwa watu. Amen. Na unapata watu wengi wanalinga na hilo kanisa kwa sababu mahitaji yao. Unajua ya kwamba hata kama nililala njaa jana, amen, kesho nitapewa unga aki na kwangu watu watakula. Praise the name of the Lord. Mungu ambariki Bishop Ben. Amen. Maana ameyafanya. Hata kama watu wanasema ya kwamba Bishop Ben alifungua mkahawa, ni mzuri, maana Mungu analipia watu wa kule na wakule. Tumukumu Yesu Kristo. Amen. Na msiwahi piga kanisa la Pastor Ben. Bishop Ben ni rafiki yangu sana, Kiengei. Hata ukiniangalia tunafanana. Sijui vile kulienda. Amen. Na watu wengi wananiita hivyo, na tena ni wa kwetu Kinango. Mahali ninajenga na yeye anajenga hapo mbele. Tunapatananga sana. Tena si tumezaliwa na baba mmoja, Archbishop wa Ng'ombe. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Jambo lingine la kushangaza, sijui kama unajua, chiaredi wa kanisa la Pastor Ben. Amen.
Ni sister ya chiaredi wetu, Sister Wangechi. Hallelujah.
Kwa hivyo unapoenda kuongea,
Amen. Praise the name of the Lord. Hey, salimia mwenzako, mwambie kama uko na mali leta tukule Bwana. Mwambie leta mali tukule hapa. Tukubariki. Upanuke zaidi. Praise the name of the Lord.
Kama mimi nimewaonyesha mfano siku nyingi. Wakati mwingi ninawaambia kwamba nimewapikishia lunch. Na si mara moja ama mara mbili.
Ni kweli ama si kweli?
Chai tunawapatia every Sunday
hapa ya free. Bwana atukuzwe. Amen. Si hata mimi nimekuwa Pastor Ben, sina jaribu. Kama nakupatia chai, alafu nikikaa nikikusanya nakuambia kuja tukule. Ninawapikia lunch wote. Ninajaribu. Wewe umefanya nini? Hebu uliza mwenzako, hata madazi. Huwezi tupikisia hata madazi. Eh?
Na hapa sisi tunatosheka na mifuko tatu. Kitupatia mifuko tatu ya madazi, sisi wote tutakula madazi mbili mbili.
Chefu wa madazi tuko na yeye. Wanyoike ni chef wa madazi. Amen.
Na siku ambayo tunapika madazi kiarie
hawezi patikana kwa keyboard. Amen.
Maana naye kiarie sijui kunaitwa nini na Kiswahili. Unaona kufanya chapo hivi? Eh? Anaifanyaga na mkono mmoja hivi.
Yule unaona hapo. Praise the name of the Lord. Usalimia mwenzako, simwambie, si ujitolee hata Sunday tukule kitu yako Bwana. Amen. Tukule kitu yako Bwana. Eh?
Kama ni mchele sisi hatukurangi sana. Mchele 20 kg zimetutosha.
20 kgs. Sasa hiyo ingine ya nini na nini, ni wewe utajua kile tutakula nayo. Hata ukisema tukule mchele na chai, si tutakula tu. Na tutakubariki. Praise the name of the Lord. Wapendwa kanisa la Jehova, wacheni tujitoe kwa ajili ya wale wengine. Bwana atukuzwe. Wacheni tushikiliane. Usifurahie wakati wewe tu unakula unavaa, lakini mwingine unaona ya kwamba ako chini. Moyo wa Kristo ni moyo wa huruma na moyo wa kushikiliana na moyo wa kuinuana. Wengine tumetoka ushago, mioyo yetu imeraruliwa, hatuna mioyo, imesabaratika hivi. Tunahitaji mtu atakayelokota mioyo yetu. Tuko pamoja? Kwa hivyo tafadhali ninawaomba kanisa la Holiness of Christ, kila mtu alinde moyo wa mtu mwingine na mtu asiwe na mzaha, maana mzaha ni kitu ba. Ushauri wako utoke kwa wenye haki. Na jambo lingine, usisimame katikati ya watu ambao unajua ni wapinzani. Kwanza ukisikia mtu anapiga bishop na ni yeye mwenye altar, si huyo mtu anafanya upate laana? Maana Bible inasema ya kwamba atakayekuwa adui yangu, Mungu atakuwa adui yake. Atakayepigana vita na mimi, Mungu ataniambia kaa kando nikupiganie vita. Mimi sipiganagi vita. Ukienda kumenwo ni Ngai anjia kumena. Bwana atukuzwe. Haleluya. Na Yohana akasema naye, asiyependa ndugu yake huyo ni muuaji. Kwa hiyo wewe usiyependa huyo mwingine, wewe ni ya usikubali kuonekana na Mungu ukiwa muuaji kwa sababu ya kutokuwa na upendo. Na Biblia inasema ya kwamba upendo wa ukweli, upendo ulio katika Biblia unafunika mabaya yote. Sasa wewe unasema unapendana na unakumbuka mabaya yaliyofanywa. Mwathani arogocwo. Leo tukitoka church, ningeomba kama kuna mtu husalimii, Bwana asifiwe, umsalimie. Kama kuna mtu huandikii message, umwandikie. Salimia mwenzako, mwambie Roho ameongea.
Mwambie hapo ni roho kabisa. Praise the name of the Lord. Lazima watu wa Mungu tuwe watu wa kujiangalia. Nimesema ya kwamba Mungu hubadili mawazo yake. Na aliambia huyo Eli, ukisoma katika kitabu cha 1 Samuel chapter number 4, alimwambia Samuel, kwa nyumba ya Eli nimebadili mawazo. Nilikuwa nimesema hakuna wakati kutakosa mtu wa kusimama mbele yake yangu. Na kitu ingine, wana wa Eli wakaanza kuwa walevi, kukunywa pombe. Kwanza hakuna kitu kinafanya Mungu aondokee mtu kama pombe. Wamunyotas. Praise the name of the Lord. Wale ambao labda unafanya hivyo, wacha. Kama unataka kwenda na Mungu bali, wachana na pombe. Hata ukikula bigiji na wewe ni mlevi, hata miguu yako inajua, hata koo yako inajua. Praise the name of the Lord. Na msidanganywe na mtu ati ya kwamba hii haina alcohol, tukunywe hii. Ile sababu inafanyanga hapa, siwapatiagi divai na wapatiaga juice, ni kwa sababu sitaki kuwakumbusha watu wengine kule walitoka. Bwana asifiwe. Maana kuna mahali Mungu amekutoa. Alafu na mimi nakuja hapa ninakuwekea kadogo tu, na wewe ulikuwa unakunywa nyingi, si nimekurudisha kwa ile kiu? Amen. Siku moja kanisa ingine na haiko bali, wao wanakunywa kikombe moja wazee wote wa kanisa, ati ni upendo wa Bwana. Mzee alikuwa ameokoka, lakini alikuwa mlevi sana. Guy akaona waini ikiwekwa, haka kakitu kalikuwa kanapanda hivi kakiteremuka. Amen. Haka wakati alishika tu hiyo kikombe, wapendwa walikataa nayo. Mzee alikunywa yote, anajaribu kunyang'anywa, anafungua macho hivi, alikunywa yote. Akasema, hey, siku nyingi Bwana, siku nyingi Bwana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu akasema, kwa ajili ya haya mambo wana wa Eli amekataa wawe wanasimama mbele yake. Na akasema ya kwamba kutoka sasa hata hakuna mtu atafikisha miaka ya uzee, nitamuua akiwa kijana. Bwana asifiwe. Ukikosea Mungu kwa hizo njia, utakufa kifo inaitwa premature death. Hautafikisha miaka yako. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo, ili Mungu asibadili mawazo yake juu ya maisha yako, linda njia zako na Mungu. Kaa vizuri. Live a holy life. Na kama kuna mtu anachafua maisha yako, muondoe katika maisha yako. Amen. Bwana asifiwe. Si mna marafiki hapa? Bwana atukuzwe. Ukitoka nyumbani ulikuwa unajua kama kuna watu kama sisi wazuri hivi yaki? Ulikuwa unajua kuna bishop kama mimi? Si labda ulikuwa unafikiria hiyo kanisa ulikuwa unashiriki ndio mwisho. Sasa angalia kanisa la Holiness lina mtu kama George. Amen. Lina mtu kama huyo umekaa naye, hebu muangalie mtu kama huyo huku unamjua huyo miaka yote na sasa umemjua. Amen. Hata huyu akileta nyoko nyoko, Mungu ataleta mwingine mzuri kuliko yeye. Mpe Yesu makofi mazuri my friend. Bwana apewe sifa. Nilikuwa nataka tujifunze na mtu ambaye anaitwa Daniel pia kidogo sana. Daniel katika kitabu cha Daniel 1, na uende usome yote Daniel. Utayaona haya maneno. Kitabu cha Daniel 1, ninataka tuanzie verse number 8. Na inatufunza kuhusu kuwa na uamuzi wako. Sio lazima ufuatane na makundi ya watu ama na vikundi vya watu. Amen. Pahali popote ambapo utakuwa, ukiona ya kwamba hii kikundi itanielekeza kwa njia isiyo sawa, Ama huyu rafiki, wachana na yeye. Mungu kuna rafiki mwingine amekuandalia mbele. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Si hapa kuna wamama wengi sana ambao wazee wao wako hai, waliachana, na tangu waachane ndio maisha yamekuwa mazuri. Wamama waseme amen. Bwana asifiwe. Aliyekuwa na kuchapa na kutukana kila wakati, ukaangalia ukasema ya kwamba ndingĩikara na mũgũrũki ta ũyũ rĩngĩ, ukachomoka. Baada ya kuchomoka, angalau maisha sasa iko at least. Si ni kweli? Iko at least. Praise the name of the Lord. Mungu hapendi kitu inaitwa divorce, lakini Mungu hachukii separation. Uranyita?
Ngai ndathũire, Ngai nĩathũire divorce, no Ngai ndarĩ thĩna na separation, kwamba kweherera mũndũ, kuondokea mtu kwa kwanza. Hata wale tunaongea kuwahusu, sio ya kwamba tutawachukia, ni kuwaondokea, ili hawa watu kwanza wajijue na si tujijue, na tuangalie, tupange vile maisha yatakavyoendelea kutoka hapa.
Bwana atukuzwe. Praise the name of the Lord.
Na vivyo ndivyo kulivyo hata kwa marafiki zetu. Kuna watu ambao hatutawachukia, lakini tutajiondoa kwao,
tukae mbali kiasi, kwa maana tangu tushikane na hawa watu ndio tumejua mambo mengi sana ya vile watu wanasema kutuhusu. Kwanza ukiona mtu ambaye imagine hajaajiriwa na Kameme, si wa Inooro, eti anajifanya ripota wa holiness. Yeye ndiye ripota vile watu wanaongeanga kukuhusu. Maripota semeni amen. Nasikia vile mmetulia. Eh? Bwana atukuzwe.
Yaani huyu mtu hawezi akakuletea neno la kukujenga, anakuletea tu mushene, anakuletea maneno yasiyofaa. Hao maripota washindwe na Mungu afanye tu wakwazwe, mahĩngwo magĩtwara mũcene, marogwa, maroharagana, wasikie uchungu mpaka warudi na hiyo mushene yao. Praise the name of the Lord. Sema Bwana, Bwana Yesu, linda masikio yangu tokana na hao watu wanaoharibu moyo wangu.
Praise the name of the Lord. Sunday after harusi tumefurahi hapa, tukasherekea, tukarukaruka. Nikapigiwa simu na mtu mmoja. Kaniambia kwa Bishop, wewe unamsikiaga roho? Nikamwambia ndio kabisa. Kaniambia kwa hivyo mambo yale yote ninapitia unayajua na hukuniambia, maana wewe umeshirikiana na maadui wangu. Ati hata nikisikia roho simwambiangi. Na yale mambo yote yanapitia ninayajua kwa sababu nimeshikiliana na maadui wake. Praise the name of the Lord. Nilimwambia tumetoka far, lakini safari yetu nayo inafika hapa. Bwana asifiwe. Sikugojea malize vile alikuwa anasema. Kitambo aongee neno lingine, nilikuwa nimeenda kwa mahali ambapo pameandikwa block this number. Amen. Na huyu mtu tumekaa naye 20 years. Amen. Niliteremka hapo nikaifanya cha. Amen. Akatumia ya mtu mwingine. Kasikia ni yeye. Hello? Nikaenda cha. Bwana asifiwe. Amen. Nilipokuwa ninatembea akatumia tena, akaniambia kwamba oh, ulikuwa unafikiria umemaliza mambo yote, sasa niko kwa WhatsApp. Alipiga na WhatsApp. Nikamwambia nimeshukuru kujua WhatsApp, sija kublock, nikaenda nikazima hata hiyo. Amen.
Amejaribu kutumia za wengine, nikisikia tu hiyo sauti nina block, kwa sababu mimi sitaki reporters.
Nina mambo mengi sana ya kufikiria. Praise the name of the Lord.
Tena mimi nafaa kuwa kila wakati niko sawa kwa ajili yako.
Mtu aniharibu kichwa mimi, nitamblock. Kwanza mwaka huu niko na hiyo anointing.
Imeshuka kwa ukuu. Bwana asifiwe. Watu wanaona, wanasikia tu namba busy. Busy ku. Aitare busy ngietha mwathani katari we ndatiganire nawe. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Kama tungelipenda kumuona Mungu, jichunge na maripotas. Watu ambao kila siku wakiingia ni mushene. Nilikuwa ninaambiwa, nilikuwa ninaambiwa. Nilisikia wanasema, nilisikia wanasema. Kwani wakisema yeye alikuwa wapi? Si yeye ndiye adui number 1.
Hawa wengine ni number 2 na 3. Huyu ndiye number 1
aliyekufikishia hiyo maneno ya mtu. Bwana atukuzwe. Na kuna mtu hapa Mungu anataka abadilike. Kwa maana Mungu ana mpango mzuri na yeye, lakini anaharibiwa na watu.
Hebu niulizie mwenzako, huyo mtu ni nani? Maana inasema, Roho anasema tu ako huku. Bwana atukuzwe. Maneno ya watu, maneno ya watu.
Lazima ulinde moyo wako sana na ujilinde na group zile unatembea nazo. Sasa sijui ni kwa nini Mungu analirudisha tu hapo. Kwani hapo ndipo neno liko.
Amen. Kuwa muombaji, ombea watu. Weakness zao zipeleke mbele za Bwana. Ukiota ndoto acha kuianika. Amen. Ati niliota bishop wetu anavuta sigara. Na sasa unaenda kuambia watu hata hiyo church sitawahi shiriki tena. Ngai aranyonirie ũguo, ũguo, ũguo. Ũguũrio wa roho.
Niĩ ndĩ toro ũguo aranyonia ndungata ĩyo nĩ nyuaga thigara.
Praise the name of the Lord. Umeonyeshwa nini? Wewe ombea huyo ulionyeshwa hivyo. Amen. Hiyo ni, unajua Mungu anaweza akafunua jambo, lakini anafunua, anakuonyesha ile roho ambayo iko tayari kumwataki huyo mtu.
Inaweza kuwa hivyo sivyo alivyo, lakini hiyo spirit ndio inamnyemelea, inataka kumwangusha. Nilionyeshwa fulani akifanya uzinzi, nilionyeshwa fulani akilewa. Hiyo mambo ya kuonyeshwa, omba, hiyo ni laini ya kukujulisha kuna hatari
mbele ya huyo mtu, lakini si kumchukia. Kuna chache tulikuanga nayo mbele pale chini Githogoro. Mzee mmoja alikuwa anaitwa pastor fulani, sitamtaja jina maana najua ni washirika wako. Bwana atukuzwe.
Na nilikuwa kijana oka, alikuwa anakuja ananiambia,
Mûirûrî, vijana hao unaona wamefanya dhambi wote ni maraya, na ndio naona kuna hukumu na Mungu hatembei. Praise the name of the Lord.
Akiona kijana anaona dhambi, akiona akaanza kukemea mapepo.
Alikuwa anafanya hiyo ni ya India, hiyo ni ya India.
Mpaka amepewa uwezo wa kunusa ni ya wapi.
Qatar, hiyo ni ya Qatar, hiyo ni ya Qatar. Sasa unampata tu kwa church, pepo, pepo,
shetani.
Sasa shetani siku moja alimwambia, we unanisumbua Bwana. Amen. Hata mahali siko unaambia watu niko na unanikemea. Unajua vile shetani alifanya? Alikuja akamgonga hapa. Na kofi ya shetani ni hatari. Huyo pastor mpaka wa leo anahubiri area hii ya Murang'a, lakini mdomo umekaa hivi. Ni roho rwa ngoma aguthirwo mwena ũrĩkũ. Alipigwa kofi na shetani.
Bwana asifiwe. Amen.
Jichunge kila wakati kuona shetani na unatukana shetani kila wakati. Hata ruhĩ rwa ngoma aligongwa kakaa hivi, uso ikakaa hivi. Tulipatana naye hapa tent of meeting. Akakaa hivi.
Yaani watu
Hata kuongea ni vigumu. Na bado mkiachana unasikia anasema pepo. Kajua ukuguthwo rĩngĩ we utagongwa tena. Cheza na shetani.
Praise the name of the Lord. Wacha kuona kila wakati watu ni wenye dhambi. Kama Mungu anakufunulia dhambi zetu, tuombee. Amen. Jambo lingine, kuja kwetu na utulivu na amani. Tuite tukule kanyama na soda, tukikula tuongereshe kwa amani. Amen. No tigo tukoraga turi ahũtu ucoke ũtwĩre atĩrĩrĩ, we ndĩrerirwo nĩ ũtharĩtie, ngũkũgũtha we, takugonga vibaya sana. Hata Paul akirekebisha kanisa la Bwana alikuwa na waita ndugu na dada. Ukithoma kwanja angĩkwĩra uga atĩrĩrĩ, arĩ na ariũ ithe witũ thĩinĩ wa Mwathani. Ona kiugo kĩu kĩrĩa gĩkwĩra. Rĩu Teacher Pauline, mwarĩ wa ithe witũ. Praise the name of the Lord. Sijamtupa nje, ninamuonyesheni dada yangu katika Yesu. Alafu ninamwambia kwamba dada yangu katika Yesu, tuangalie hapa na hapa. Amen. Tuombee watu ili wawe na imani. Yani anarekebisha kwa moyo wa upendo. Upendo ndio ushinda mambo yote.
Tuko pamoja? Nĩtũrĩthoma cia Danieli. Daniel 1 chapter number 8
Inasema ya kwamba aha, ona Boni nĩekĩrire hiyo. Boni ashaweka hiyo ati arĩ na ariũ a ithe witũ tigai gũcamba
Boni na
mayanga,
tigai gũcambania mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũrĩa wothe waragia ũhoro wa gũcambia mũrũ kana mwarĩ wa ithe kana akamũtuĩra cira rĩ, nĩ watho acambagia na akaũtuĩra cira. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũtuĩra watho cira rĩ, ndũkoragwo ũkĩhingia watho wa. Praise the name of the Lord. Hebu tuwekee na Kiswahili tuone. Guy.
Leo watu wameonwa.
Nitamwabudu Bwana. Amekuona, amekuona, amekuona. Okay, ya Kiswahili nasema ya kwamba ndugu, msineneane mabaya ninyi kwa ninyi. Mtu yeyote anayesema mabaya dhidi ya ndugu yake au kumhukumu, anasema dhidi ya sheria na kuihukumu. Anapoihukumu sheria, basi huishiki sheria,
bali umekuwa hakimu wa kuihukumu hiyo sheria.
Na hiyo basi ingine inasema nini?
Maana hiyo maneno haiwezi ishia hapa.
Sasa Biblia inauliza nani alikufanya kuwa jaji? Haya, ndugu, msisingiziane. Ha?
Aha. Aha. Twende hiyo verse ingine.
Okay. Praise God. Tunasoma na wewe. Kwanza Bible inauliza, unani wewe umhukumuye mtu mwingine? Wewe na na mathina maingi. Amen. Bible inakuona na inakujua. Haufai, hauja qualify kuhukumu mtu mwingine. Praise the name of the Lord. Amen. Watu wapendane. Watu wapendane. Kuna wimbo tunaibaga tunasema ya kwamba sifa mbele za Bwana, sema tena, kwa nini? Na vile uko smart, hata ukiwa mweupe. Hebu tuimbe tena, sifa mbele za, hata nikiwa na pesa
Kabisa.
tena,
Sifai mbele za Bwana, sifai mbele za Bwana, kama sina upendo mimi si kitu kabisa.
sema hata nikiwa mnono. Haya basi, hiyo ingine hiyo iko chini ya hiyo. Haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida. Oh, hiyo wachana nayo, inasema kuhusu kumtegemea Mungu hapo chini. Praise the name of the Lord. Lakini neno amelitia nguvu Boniface ya kwamba ni vizuri sana usihukumu mwenzako, mshikilie, uombee na usimame na yeye. Praise the name of the Lord. Na tukasema ya kwamba maamuzi ya Daniel. Sasa tuende katika kitabu cha Daniel ili tuangalie maamuzi ya Daniel. Maana mfalme aliita vijana wengi sana na akasema ya kwamba hiyo vijana wao wanakula kwake, wanakunywa kwake na raha zote za nyumba ya ufalme. Na akasema ya kwamba hao vijana wakae 3 years, after 3 years wasimame mbele zake. But kuna kijana hapa, hata kama mfalme ameongea, yeye anajua chochote ambacho sio Mungu amesema, hata kama ni nani, sitaweza kufuata hiyo sheria. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba lakini Danieli alikusudia kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha ufalme na divai, naye akamuomba mkuu wa maafisa ruhusa ili asijinajisi kwa njia hii. Huu ndio uamuzi wa Daniel, ya kwamba hata kama mfalme umesema tukule hizi chakula, mimi kikwangu, kikwetu, hii ni dhambi. Hata kama umesema tufanye hii, hii ni dhambi kikwetu. Praise the name of the Lord. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mama mmoja alitoka kwa hii church na akaenda kanisa lingine liko na hapa, zipa naitwa Mwihoko. Alipoenda hiyo church, anasema ya kwamba akapewa kazi ya kuosha madhabahu na ofisi ya mchungaji. Ni bishop kama mimi. Halo? Siku moja bishop akamwambia anataka waombe baada ya kumaliza kuosha na nini. Wakati walikuwa naomba, akasikia mkono na sio wa malaika, na maombi inaendelea. Sema mkono teremka.
Si tunahubiri na wewe. Sema mkono teremka. Haya, mkono ukatoka kwa kichwa, sema mkono teremka. Na bado maombi inaendelea, sema mkono teremka. Amen. Maombi inaenda tu, sema mkono teremka. Praise the name of the Lord. Sasa wakati mama alisikia bado mkono unateremka, na bado mkono unamguzaguza, akasema ai, huo si mkono wa malaika, huo si Mungu. Akasikia bado mkono unateremka. Amen. Kabla mkono haujaenda sana, akafungua macho. Kamuuliza Bishop ni nini? Akamwambia hapana, ni roho wa Bwana, ni roho wa Bwana. Bwana atukuzwe. Lakini yule mama alimwambia no, nimekataa. Kamwambia hapana, wamama wale wote unaona wakinihudumia, hii ndio njia wanapitia, na hii ndio qualification ya kutumika kwa ofisi. Alimwambia my Bishop Mûirûrî aliniambia hii ni dhambi na haya ni makosa. Praise the name of the Lord. Na akamrusha bishop. Bishop akaanguka na yeye akachomoka, na hiyo kanisa akahama, akaenda, hakurudi hapa. Hapa ni ushuhuda tu alileta, alafu akaenda ingine. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo yule mama hata kama alihama kanisa, alishika fundisho, hii ni dhambi na haya ni makosa. Na wakati aliona bishop anataka kumuingiza kwenye makosa na dhambi, alimrusha akaacha ameanguka, akachomoka na akaenda. Saa hii anahudumu na kanisa moja la Baptist. Mwathani arogocwo. Lakini alisema maamuzi yangu, nikija kwa Mungu niliamua hii sitafanya, maana hii ni dhambi. Hata kama siko holiness, I know hii ni dhambi. Bwana apewe sifa. Wapendwa, wacheni tuwe na msimamo na maamuzi yaliyo mazuri. Niliwaambia tumeenda mazishi kwa my uncle, na kwetu ni kwa Padres. Tukaambiwa kuna nyumba ilikuwa inaingiwa hapo, ndio watu walikuwa nakulia. Tulikuwa na Eric, tulikuwa na Pastor Ben. Amen. Bwana asifiwe. Wakati ambao tuliamua tuingie, tukaingia. Na tukaambiwa tukiingia pale kwa mlango, kiulizwa sisi ni akina nani? Nasema mimi ni Father Francis. Amen. Amen. Father Ben, Father Edwin. Bwana atukuzwe. Na isiwe hiyo roho ndio iliingia Father Edwin. Hey, huyu lazima aoe. Bwana asifiwe. Sasa tuliingia sisi wote ni mafadha. Tukakula, walikuwa wengi na masista, tukakula, watu wanapiga mastori. Tulipomaliza tukaletewa sasa kinywaji, pombe za kila aina zikawekelewa kwenye meza. Kwanza masista ndio wanapanguza glass, alafu wanaletea mtu, inawekwa inachemka hivi. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Sisi akatukaribia akatuliza gani? Oh my God. Father Edwin, Father Francis na Father Ben wakashangaa. Amen. Bwana asifiwe. Si tuko wao hakuna soda, ni maji. Kama ukunywi hiyo unakunywa maji. Si tulichukua maji na tukaona, kwa sababu unajua ukikaa sana na watu na unaona vile wanafanya, unaweza hata wewe ukafanya. Amen. Bible kuna mahali inaongea, enda usome katika Warumi 1, na ukienda ya pili utasikia ya kwamba haukufanya dhambi wewe. Yaani Biblia inasema ya kwamba wakati watu walikuwa wanafanya hivyo, wewe haukufanya, lakini ulishuhudia. Kwa hivyo umehesabiwa pamoja na wao. Kwa hivyo tunaweza kaa pale tuhesabiwe hata si tuliku.
Maana unajua kuna watu wanakunywa tu na moyo ndani ya roho. Amen. Tukaona tutahesabiwa. Kwa hivyo tulichukua maji na tukaweza kuchomoka, tukaenda zetu. Praise the name of the Lord. Siku nyingine tena nikaenda nikapatana na wao mahali. Amen. Nikaambia mimi sikunywi hiyo Tusker na whatever na whatever. Wakaniambia, oh, ngojea. Walienda na hapo. Nililetewa kichupa iko na msalaba, kaambiwa hii ni ya church. Si umeokoka? Hii ndio warokole wanakunywanga. Nikawaambia hata mkichora Yesu, wacha msalaba. Hata mkichora Yesu hii situmi. Na nimeenda ofisi kadhaa hata za wachungaji wenzangu, nikapewa, nikaambiwa haina alcohol. Mimi nikakataa. Praise the name of the Lord. Maana nina maamuzi yangu. Praise the name of the Lord.
Nina maamuzi yangu. Na hata kama wao wanajua hii si dhambi, kwangu mimi najua hii ni dhambi. Na siwezi confuse moyo wangu niwaambie kwamba hii si dhambi. I know hii ni dhambi.
Bwana apewe sifa.
Kwa hivyo akawa na uamuzi wake na akakataa. Daniel akasema, mimi sitajinajisi, nimekataa haya mambo, sitayafanya, nimekataa. Wapendwa, kama tutambeba Mungu,
Bwana asifiwe. Si hata juzi my son Steven, kuja hapa my son. My son Steven anapewa kazi na wachungaji wa hii Kiambu, wakaenda sijui Meru sijui wapi. Amen. Walipoenda baada ya kula na kunywa, eti anasikia wakiulizana, Steven kanyuaga? Na ni mapasta. Amen. Ati mmoja akasema ya kwamba ai, ndio naona akinywa. Wanaongea tu hapo kwa rumu yake, kila mtu alikuwa na rumu yake. Ati sijawahi ona Steve akilewa. Ati walitoka saa sijui 5, walikuwa narudi saa 9, wachungaji wakiwa wamelewa vizuri. Yeye ameenda kuchukua video. Sasa alikuwa ananiambia walipofika kwa madhabahu, na ilikuwa ni Sunday asubuhi saa 5 hivi, wanaongoza worship. Amen.
Siriama, alafu anaanza kulia chozi haya,
Mpaka wanalia.
Watu nao wakiona wanalia, na wao wanalia, na hawajui hao wanalia kwa ulevi. Na hii siri wanasema, wanajua vile wanasema ya kwamba siri ya machozi haya, unajua nimelala club, nimelala nikikunywa. Watu wanafikiria ni roho ana flow.
Praise the name of the Lord.
Lakini my son alipokuja aliniambia, Dad, asante maana ulinifunza
kusimama na haki.
Praise the name of the Lord. Na akaniambia wote, ni kama wote walikunywa. Mpaka eti walisimama hapa Mwea. Wengine wakaingia mpaka walikuwa wanaulizwa, kwa nini mmekunywa kabla hatuja
Mwadhani. Bwana akubariki my son. Na uishi hivyo. Kile unajua ni dhambi kiwe dhambi mpaka Kristo arudi. Bwana apewe sifa. Wapendwa, tusibadilike. Wewe ambaye labda umetoka nyumbani na labda kanisa yenu haikuwa na mipaka, hii ina mipaka. Sisi hatulewi, hatukunywangi. Bwana asifiwe. Andamana na sisi uone vile Mungu anafanyanga kwa wale watu ambao wako sober.
Andamana na sisi uone vile Mungu anafanyanga kwa wale watu ambao hawaendi disco. Vijana wetu tunakatanga waende videos, kwa sababu sio vizuri kukaa kikao moja na watenda dhambi. It is not good. Tuna ma TV lakini sio movie zote tunaona. Kuna zingine sio zetu. Tunazo masimu lakini sio mitandao yote tunaingia.
We are saved. Praise the name of the Lord.
Na wokovu ni uamuzi. Na kusema umeamua si kusema utavutwa. Hapana, utavutwa.
Amen.
Utavutwa. Sisi na Waithaka huanga wakati mwingine tunaongea. Kama kuna watu wanasumbuliwa na nyimbo za dunia ni mimi na Waithaka. Na tunajua nyingi. Kwanza ile ya Gikuyu, hizo za zamani tunajua nyingi sana na Waithaka. Na hata kuna mahali tunaendaga tunaambiana, woi ni twehere haha, tukuina ciothe, tuondoke hapa. Na tumeokoka na Yesu ni Bwana. Lakini sisi tuko duniani, tulikuwako. Kwanza mimi nyonaga, ninaonaga Petronila. Petronila Duko. Hebu simama Petronila. Petronila Duko ninamuonaga. Ninakumbukaga wimbo nilikuwa nimependa sana kabla sijakombolewa. Nilikuwa nimeokoka lakini kabla sijakombolewa. Maedi ya Duko, huyo anaitwa Petronila Duko. Hiyo nilikuwa ninaimba, ungefikiria ni yangu. Nilikuwa nina Bwana asifiwe. Unataka kuniambia kwa sababu niliokoka sijui my dear Duko? Ilivutwa. Niko nayo. Ni vile imekaliwa na neema. Na imekaliwa. Nina siri naye Yesu yanifanya niwe.
Jasiri kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha. Hosana, amen.
Praise the name of the Lord. Ni neema ya Bwana imekalia hayo mambo ndani yetu. Bado yapo. Praise the name of the Lord. Lakini tuliamua. Kuna watu hapo wanaweza tukanana vizuri, lakini tuliamua kwa sababu ya Yesu hatutawaita mtu ubwa tena. Lakini kuna mtu tunaangalia tunaona anafanya kama huu, no tutikumwita ũguo, no twarora. Bwana asifiwe. Kumbukaga Waithaka alipokuja huku aliniambia kwamba kuna mtu alimkasirisha sana. Akaniambia mimi kuna kitu naomba. Mahali tutapatana na huyo mtu unikubalishe nimuite ubwa gapi? Ngui ithatu tu nitatoshereka. Ithatu tu, 3 only. Sitapitisha hapo. Ingimwita. Kimuita ubwa tatu nita. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ubwa zile tunafaa kuitana bado ziko ndani. Tuko na maubwa nyingi nyingi sana tunaweza toa. Amen. Lakini kwa sababu ya Kristo zimekaliwa huko ndani. Na bora tu usituchokoze sana. Maana ukitusukuma sana zinaweza toka mbili. Mbili. Kabla ya tukumbuke mbili ziwe zimetoka, unapata tu zimetoka. Na si kupenda. Hata zikitoka huaga tunalia sana, tunatubu. Maana ni kuma ciauma tutikwendaga no twĩ nacio. Kũrĩ andũ mena magui maingĩ mũno. Ngĩtua gwĩtana magui ona matingĩthira. Ni uamuzi tulifanya. Praise the name of the Lord. Tuliamua hatutarudi kusengenya watu. Lakini tunajua kuna maneno yako tunaweza ongea. Si ya kwamba hatujui. Nari gukira tukiona e mũirũ. Nĩtuonaga karigwo kawarĩ Sudanese we kaumĩte nako. No rĩu tũtikwaria, no nĩtũroraga tukona. Tunaangalia tunaona. Ni vile tuliamua. Hebu ambia mwenzako ni kuamua tuliamua Bwana. Mwambie tunaweza ongea. Praise the name of the Lord. Tunaweza sema umekaliwa na bibi yako. Tunaweza tukionaga. Maya Ngai nĩtuonaga. Ũyũ mũthuri aikarĩirwo no rĩu nĩtwatuire matua tuliamua mzee Njuguna hatutaongea. Lakini tunaonanga tu. Hebu ambia mwenzako tunajua mengi ni vile tuliamua tu kunyamaza. Praise the name of the Lord. Na tuliamua hayo maneno hatutaongea.
Nĩ tuonaga nĩ wathagwo no tugire utigane na ũhoro ũcio tondũ Makau nĩ atwĩkĩra maandĩko harĩa. Tuache kuongea maneno ya watu wengine. Ni kuamua tulia, lakini tunaweza ongea. Kwanza sisi tunaweza kuwa na kesha kwa ajili yako. Tukiongea yako kesha. Maana tunajua kuweka chumvi, Royco, na hiyo maneno tuipikie kachumbari. Praise the name of the Lord. Lakini tuliamua Kristo atawale na neno la Mungu liwe ndani yetu. Tunapoongea tuongee neno. Praise the name of the Lord. Najua kuna pastor rafiki yangu anaitwa Pastor Kamau. Kulikuwa na kesha. Mlevi anaambiwa anyamaze na ushers, hanyamazi, anapigia watu kelele, anatesa watu. Aliambia ushers tu, wacheni na yeye akuje. Mlevi anakuja mbele. Hey, ugiragia thie. Ndathie tungatĩri nĩ anjĩta. Pastor aliweka tu microphone chini. Bwana asifiwe.
Mlevi alipogogeshwa chini na pasta, pombe yote ikaisha. Alistuka, pombe yote ikaisha, akasema, "Pasta, wacha niende na sitapiga kelele tena." Alichomoka akaenda kabisa. Sio ya kwamba hatuwezi, wapendwa. Kai, ni vile tuliamua. Bwana atukuzwe. Ni vile tuliamua ya kwamba hatutapigana tena. Tukaamua Yesu apigane vita zetu. Lakini kuna mambo mengine unaangalia hivi, unashindwa. Huyu rĩu maneo ndio huyu. Eh? Unaiona mtu mkono anafanya hivi. Eh? Amen. Unasikia huo mkono unataka kutoka kwa sababu ya vile huyo mtu anaongea. Amen. Mpaka saa zingine unaweka kwa mfuko, alafu unasikia umetoka tena. Kama uko na bedroom, unaingia bedroom, unaona hapana, wacha nitoke. Roho anakwambia hapana, rudi. Unakaa tu hapo ukitembea kama msungu. Najua wasungu wanaongeaga wakitembea. Unakuwa msungu kwa sababu ya uchungu, ukijua ya kwamba mimi huyu. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Lakini tuliamua. Amen. Mikono yetu sio ya kutupigania. Bwana apewe sifa. Na mimi ni ombi langu ya kwamba hata mikono yetu kama haitupiganii, msituchokoze. Tusichokozwe.
Maana haijakatwa.
Wapendwa, siwambie mwenzako bado ipo. Hebu ambie mwenzako bado ipo. Praise the name of the Lord. Haijakatwa, bado ipo. Amen. Kwa hivyo sio ya kwamba kwa sababu tumeokoka usichokoze kwa sababu tuliamua.
Tunaweza tufanya kitendo moja kama pasta kwa mlevi, na sio vizuri tufike hapo. Kwa hivyo kila mtu angalia yule mwingine na uwe na uamuzi ulio mzuri ya kwamba nitakuwa baraka. Praise the name of the Lord. Sitajinajizi hata kama dunia imeharibika, I will live a holy life. Praise the name of the Lord. Hata kama watu wamebadilika, mimi sitabadilika. Mimi nitamcha na nitamuinua Mungu wangu. Hata kama watu wamekataa maombi, mimi nitaomba. Mimi ndiye ninajua faida ya maombi. Praise the name of the Lord.
Hata kama watu hawamtolei Bwana, mimi nitatoa. Ninajua faida ya kumtolea Mungu. Bwana atukuzwe. Hata kama watu watafanya nini, mimi nitamsifu Bwana. Ninajua faida ya kumsifu na kumtukuza Bwana.
Mwathani arogocwo. Wewe mwenyewe jijue na ufanye uamuzi wako mwenyewe na uachane na watu. Umewapata Kiambu, utawaacha Kiambu.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hata kama ni jamii na ni familia yako,
Nataka nikwambie kwamba hautaenda kwa kesi ya Mungu pamoja na wao, utaenda peke yako. Kwa hivyo tukae vizuri na Mungu, tukae maisha ya utakatifu. Sisi ndio tunahitaji Mungu, na grupu zenye hazifai tuachane nazo. Juu ya Daniel kuamua, Mungu alimpatia favor. Ukisoma hapo chini utasikia kwamba Daniel baada ya kuamua, kianzia verse number 17 inasema vile walipata kibali mbele ya mfalme, na Daniel akapewa hekima na uwezo wa kutafsiri ndoto na kufahamu maono ya watu na kuyatafsiri vile yalivyo, na kupitia hiki kipawa ambacho Mungu alimpatia kwa sababu ya uamuzi. Yaani na njia nyingine ni ya kwamba ukishakuwa na uamuzi wako, Mungu naye atakuinua kivyako. Praise the name of the Lord. Daniel kwa sababu alisaidia akina Shadrach na Meshach kuamua, Mungu alimuinua kuliko wote. Wakati utakuwa mstari wa mbele kuonyesha watu kutenda mema, Mungu atahakikisha ya kwamba atakuinua kuliko wote. Praise the name of the Lord. Na baada ya hiyo, Biblia inaongea kuhusu vile Mungu aliwapatia kibali kuliko vijana wale wengine, ati wakawa wazuri mara 10 ya wale wengine. Utasoma hapo utasikia. Tunapoamua kuna promotion. Amen. Na tunapokaa na uamuzi mzuri, kuna gates zitatufungukia. Tutajipata sehemu ambazo hatungejipata. Bwana atukuzwe. Daniel 6, Daniel 5, sorry, Danieli 5, kitabu cha Danieli 5 mstari wake wa 29. Danieli alitawala kutoka siku hiyo kwa mfalme ambaye anaitwa Nebukadnezar, na Mungu akamuinua sana kwa sababu ya uamuzi mzuri. Mungu tena akampatia kibali kwa mfalme alikuwa anaitwa Dario, akatawala chini ya Dario, na sasa saa hii anatawala chini ya mfalme anaitwa Belshazzar, na alikuwa kijana ya Nebukadnezar. Praise the name of the Lord. Sasa wakati huu Mungu ameuona uamuzi wa Daniel tena. Danieli wameambiwa wasiombe kwa jina la Mungu mwingine. Danieli akasema, yule Mungu ninajua ndiye nitaabudu. Alipoendelea na kuomba, wakamweka kwenye tundu la shiba. Praise the name of the Lord. Mungu tena akamtoa ndani ya tundu la shiba. Wakati huu mfalme pia akawa ameota ndoto. Ndoto hii ikamsumbua sana na akakosa mtu wa kumtafsiria. Daniel alikuja akamwambia mfalme, hii ndoto isikusumbue, give me time. Kamwambia give me time niende mbele za Bwana. Maandiko yanasema alifast 3 days, fasting ya siku 3. Siku ya tatu Mungu akamtokea, akampa ndoto yote na tafsiri yake. Bwana apewe sifa. Wakati Mungu alimpa ndoto na tafsiri, mfalme aliposikia vile aliambiwa na akaona hiyo ndoto ni kweli, akasema Daniel kutoka leo lazima ainuke kiwango. Biblia inasema ya kwamba ndipo kwa amri ya Belteshazzar Daniel akavikwa nguo za zambarau na mkufu wa dhahabu shingoni, tena akatangazwa kuwa mtawala wa tatu katika ufalme. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ya uamuzi mzuri, Mungu alimuinua Daniel. Daniel 5 verse number 29. Akawa watatu katika ufalme wa Belshazzar. Bwana asifiwe. Akawa watatu. Kwa hivyo wakati unakuwa na uamuzi mzuri na unakaa maisha ya uteua, Mungu hatakubali ukae chini, ataendelea akikupandisha mpaka utajipata pale juu kabisa. Na chochote ambacho hauna Mungu atakupatia kwa sababu ya uamuzi mzuri. Kwa hivyo mimi ni ombi langu, najua tumetoka makanisa tofauti ambayo labda mengine hayakuwa na sheria, ambayo labda mengine mlikuwa mnafanya vyovyote mtakavyo, ambayo labda mlikuwa mnasengenya, labda sijui, lakini ni ombi langu, wacheni tuishi maisha ya uteua. Praise the name of the Lord. Vile umekuja hapa holiness, vile wewe ni mwana holiness, badilika. Wacha Mungu aonekane ndani yako.
Wacha Kristo aonekane ndani yako kwa lolote ulifanyalo. Bwana asifiwe. Kuna mahali tuliingia jana na Brother John Boro. Wakati tuliingia, huyo mtu wakati nilitoka aliambia Boro, vile tu mliingia tulijua nyinyi ni watumishi wa Mungu. Kuingia tu, imagine. Hakuona wanabiashara na hatujamhubiria. Amen. Wacheni Mungu aonekane ndani yetu. Bwana atukuzwe. Vile tu hata unatembea, wacha Mungu aonekane. Vile unaongea, wacha Mungu aonekane. Hata vile unakula, unajua hata kukula, kuna watu wengine wanakula Mungu aonekane. Unakula mpaka na madharau. Hiyo chakula ni yako, lakini vile unaitafuna mpaka inaweza kukuachia laana kama ina mdomo. Praise the name of the Lord. Everything that you are doing, wacha Mungu aonekane. Kwa watoto wako, kwa mke, kwa mume, kwa watu wote, wacha Mungu aonekane. Praise the name of the Lord. Inua mkono mwambie Mungu, nisaidie kuwa mwema. Saidie kuwa mzuri kwa watu wote. Nisaidie kuwa mtamu kwa watu wote. Sema mienendo yangu na tabia zangu ziwafutie wengine waje ndani ya wokovu kunipitia. Sema kuanzia leo naomba unisaidie. Uamuzi wangu ubadilishe wengi. Uamuzi wangu uwafanye wengi wakutumikie na wakutegemee. Sema Bwana wa majeshi, acha tu nibebe uwepo wako, ukawakomboe wengi na kuwaosha na kuwatakaza. Sema Bwana Yesu, nisaidie kujua ni nani nitakayetembea na yeye. Nisaidie kujua ni nani nitakayemuita rafiki. Nisaidie kujua ni nani nitakayempatia masikio. Nisaidie kujua ni wapi nitakapokuwa kila wakati, katika jina la Yesu. Endelea kujiombea, jiombee dakika mbili, jiombee dakika mbili. Mungu akusaidie na akuwezeshe. Jiombee, fungua kinywa chako, ongea na Bwana, ongea na Mungu wa majeshi ili aweze kukutetea, kukusaidia na kukuwezesha kuwa na uamuzi ulio mzuri. Mienendo yako, tabia zako, mambo yako yote yakampendeze Bwana katika jina la Yesu Kristo. Usiwe msengenyaji, usiwe mzizi, usiwe mlevi, usiwe mtu ambaye unayafanya mambo ambayo yanamkasirisha Bwana. Mwambie Bwana akusaidie, akuwezeshe, usijipiganie. Wacha Mungu apigane vita vyako, wacha Mungu akutetee, wacha Mungu aongee kwa niaba yako. Hata wakati umekasirishwa na watu, usinene my friend. Wacha Mungu akasimame, wacha ukae mzuri kwa mke wako, kwa mume wako, katika jina la Yesu Kristo. Kuwa mtu mtiifu, mtu mwaminifu, mtu ambaye Mungu anaweza akamwamini kwa mambo, katika jina la Yesu Kristo. Mtu ambaye Kristo atadhihirika ndani yako hata kabla hujaongea, Kristo akaonekane. Mwambie Yesu unataka kumbeba, Kristo akaonekane. Unapofanya kazi, Kristo akajulikane, ikajulikane kweli kabisa ya kwamba Mungu anaishi ndani yako, Mungu anatawala maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mfalme Baba, ninakuheshimu na nakuinua kwa ajili ya maisha yangu siku ya leo. Ninaomba hata mimi unisaidie kuwa na maamuzi yaliyo mazuri siku zote za maisha yangu, Bwana wa mabwana. Vile umeniita kuwa mtumishi na masihi wako, ninaomba unisaidie kuishi maisha ya uteuwa, maisha ya utakatifu yatakayokupendeza siku zote za maisha yangu Bwana. Mungu wangu na Baba yangu, mienendo yangu, tabia zangu, Bwana wa mbinguni, zikawe zimekubalika
Mbele zako, likaenende mbele zako kwa ukamilifu katika jina la Yesu. Tumeona uamuzi mzuri ulimuinua Daniel akawa watatu katika ufalme. Baba, promotion tunayohitaji itatokana na kukaa vizuri na wewe, kuishi maisha ya uteuwa na utakatifu, kuenenda kwa njia zinazofaa na kuyatenda yaliyo mausia na mapenzi yako Bwana wa mabwana. Wabariki watu wana, wasaidie, hata mimi nisaidie Bwana, wasaidie wazee hawa, wasaidie wamama hawa, wasaidie vijana hawa, wasaidie Bwana na uwatetee. Usikubali kuwaacha, lakini simama na wao, wasaidie Bwana, tusaidie kutoongea maneno yasiyofaa, kutonena chukizo mbele zako Bwana wa uzima. Kila mtu muwezeshe.
In the mighty name of Jesus. Sema Bwana Yesu, mchana wa leo watu wote wameinama moyo kwa ajili ya maneno ya kinywa changu. Naomba unihurumie, unisamehe kila neno nililolinena likamfikia mtu, likagonga moyo wake. Baba nisamehe, na kuanzia mchana huu hurumia moyo wangu, ukamsaidie huyo mtu na ukanisaidie na mimi pia. Sema Bwana Yesu, kuna watu hutumika kuinamisha moyo wangu. Naomba kuanzia leo uniwekee ukuta wa ulinzi, ulinde moyo wangu, ulinde mawazo yangu, ulinde mwili wangu. Sema nimekataa kukaa level moja kwa ajili ya kukosa maamuzi. Kuanzia mchana wa leo, kuna mambo nitayaacha kwa ajili yako, kuna mambo nitafanya kwa ajili yako. Baba nisaidie usiku na mchana kuwa na maamuzi mazuri, na kutoka sasa uniinue level za juu maishani kwa jina la Yesu. Bwana ni asante. Nataka tuchukue tu nusu dakika tuombe Mungu aliyemsaidia Daniel kuwa na maamuzi na kuyafuatilia mpaka mwisho. Huyo Mungu atusaidie in Jesus name. Anza kumuita Mungu wa Daniel, Mungu wa Daniel, God of Daniel, uliyemtetea Daniel, uliyemsaidia Daniel, uliyempigania Daniel, uliyemuinua Daniel, uliyemtetea Daniel, uliyemuokoa Daniel, uliyempigania Daniel. Mungu wa Danieli, ninakuhitaji siku ya leo, ninakuhitaji Mungu wa Danieli, Mungu uliyemsaidia. Alifanya uamuzi wake ujanani, lakini aliufuata mpaka uzeeni. Alifanya uamuzi akiwa kijana ya kwamba hata jinajisi, alifuata uamuzi wake mpaka uzeeni. Baba, wokovu niliyouokoka wakati nilikuwa kijana, nataka nidumu na huo wokovu, nataka nidumu na imani ile ya kwanza iliyonisaidia kuishi maisha ya uteuwa, iliyonisaidia kujua hii ni dhambi, sitaki kujichanganya na dhambi. Miungu inayofanya kazi Nairobi inafanya mtu ajichanganye na uovu na dhambi. Nimekataa in the mighty name of Jesus. Father, help me to live a holy life in the mighty name of Jesus. Mungu wa Danieli nisaidie kuishi maisha ya uteuwa. Ambia Mungu wa Danieli akusaidie. Omba, wachana na mwenzako, wachana na mwenzako my friend. Ulimpata huku kanisani, ulimpata Kiambu, haujui uamuzi wake. Jiombee, Mungu ataonekana. Kadayanda lavisha.
Kadadadieze leikasatahila vashanda lepikentes de gibeberia laivasha priganta zeda in the mighty name of Jesus. Bwana, mchana wa leo ninaomba Mungu wa Danieli atusaidie, Mungu wa utakatifu, Mungu mwenye haki, Mungu mwenye nguvu zote, Mungu ambaye husikia maombi na kujibu, Mungu ambaye hutenda mambo ya ajabu, Mungu ambaye muwezesha mwanadamu kuishi maisha ya uteua, maisha ya utakatifu. Mungu uliyemuinua Daniel ukamfanya watatu katika ufalme wa Belteshazzar, inaomba na mimi pia ukaweze kunisaidia in the mighty name of Jesus. Kuanzia mchana wa leo, God of Daniel, stand with me my Father, fight all my battles, help me to dwell in your presence of the days of my life. Help me my God, my Father, Baba, kuyafanya matendo yaliyo mema na mazuri na kuwa mkamilifu na mwaminifu mbele zako. Nisaidie Bwana, niyanene mausia na mapenzi yako, nienende kwa njia zako, niyafanye yanayokupendeza all the days of my life.
God of Daniel, God of Daniel, Mungu unayemtoa mtu kwenye mitego ya wanadamu, Mungu unayemtoa mtu katika shimo alilowekwa na wanadamu, Mungu unayefunga makanwa ya simba, Mungu ambaye unatenda mambo ya ajabu, Mungu unayezuilia roho ya kifo, Mungu unayemlinda mwanadamu. Uamuzi wa Danieli ulitokana na ujana wake na aliufuatilia mpaka uzeeni. Bwana, vile ninaendelea kuzeeka, vile miaka inaendelea kuongezeka, ningeomba unisaidie maamuzi niliyoyafanya ya kuwa mwenye haki kuyafuatilia. Vile ulinitetea nikiwa kijana, ukanishindania ujanani, nishindanie even now my God. Vile nilikuona, nataka nikuone hata sasa ukifanya kazi maishani mwangu, katika jina la Yesu Kristo. Nataka niwaombee. Simameni mbele za mfalme wa wafalme. Simameni mbele za Mungu wa Danieli, Mungu aliyemuinua katika nchi ya ugeni. Daniel, hii nchi ambayo aliinuliwa na akabarikiwa sana. Hii nchi aliyosimamia Mungu haikuwa nchi yake. Walikuwa wametekwa nyara na wakapelekwa nchi hiyo, lakini akasema licha ya hayo, I will live a holy life. Haijalishi kule uliko, haijalishi ile kazi unayoifanya, unaweza ukaishi maisha ya utakatifu na ukampendeza Bwana, naye Mungu akaitengeneza kesho yako ikawa nzuri kuliko leo, in Jesus name. Nataka tu kwa upendo wa Kristo, wewe mwenyewe uinue mikono yako mbele za Bwana vizuri, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, uliyemsaidia Daniel aliyefanya uamuzi akiwa kijana na akaufuata uamuzi wake mpaka uzeeni mwake, ninaomba mchana wa leo Baba unisaidie, unipatie nguvu. Mimi ni mwanadamu, ninazo hisia, ninayo majaribu, ninao mvuto wa dhambi na dunia, lakini ninaomba Baba nisaidie kuishi maisha ya uteua, ya utakatifu. Pigania moyo wangu, shindania mwili wangu, dhambi zote zinazotokana na mwili huu Baba nipiganie. Dhambi zote zinazotokana na mawazo Baba nipiganie. Kuanzia dakika hii, kalia mambo yote yasiyofaa ndani yangu. Nakataa kinywa changu kiwe cha masengenyo, kiwe cha matusi. Nakataa kinywa changu kiwe cha kusingizia watu wengine. Bwana, ninaomba uamuzi wangu wa kukaa maisha ya uteua unisaidie na uniwezeshe. Kila mwanadamu
Ninayetembea na yeye asinikoseshe, asinitoe kwa njia zako. Kuanzia leo naomba unisaidie kuyafuata maamuzi kama Danieli, na wewe uniinue na unibariki Baba, na usikubali maadui wafaulu juu ya maisha yangu siku zote za maisha yangu. Asante Yesu, maana utanitendea kama Danieli, utanitendea kama Danieli, utanipigania kama Danieli, utaniinua kama Danieli, utanibariki. Asante Yesu. Pe Yesu makofi mazuri. Yesu, nitie nguvu nimalize mwendo salama. Wakati wanaweka huo wimbo, nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya wema wako na uaminifu wa jina lako. Naomba kwa ajili ya wapendwa hawa ambao umekubali wasikize siku ya leo injili hii ambayo ni ya kuleta utofauti ili baraka za mtu zisije zikazuiliwa. Baba, ninaomba maisha yao yabadilike na ninaomba neema yako iwatoshe. Na Baba wa mbinguni, wapiganie vita zote na kuwashindania. Wale ambao walikuwa wametoka kwenye njia ya imani, ninaomba uwawezeshe kurudi katika hiyo njia na kuyaacha yote waliokuwa wanayafanya kinyume na mapenzi yako. Wale walikuwa wameshikana na groups ambazo zinaonyesha kuchukia wengine, Baba, ninaomba uwasaidie kutoka kwa hizo groups na kusimama katika wema na uaminifu wa jina lako. Thank you, Lord.